Raha ya kuupanda mlima siku zote ni kufika kileleni. Wanayanga wenyewe wana furaha kwa sababu wana faida ya goli moja ambalo walilipata pale Ethiopia kwa CBE. Sasa kituo kinachofuata ni Zanzibar. Lakini wana Simba Sports wanaitaka zaidi mechi hii kwa sababu wanataka kuwahakikishia wana Simba kuwa wako bora, wako imara na wanahitaji kufika hatua ambazo walikuwa wakijinasibu kabla michuano ya shirikisho barani Afrika haijaanza. Nikukumbushe tu kuwa Jumamosi tarehe 21 ni Young Africans versus CBE. Jumapili itakuwa ni mtoko mmoja kwa wale waliopo Dar es Salaam na viunga vya jiji hili la Dar es Salaam kusogea dimba la Benjamin Mkapa kumshuhudia mnyama anaweza kujipapatua vipi kupita kwa Al Ahli Tripoli. Ikumbukwe wapinzani hawa wote si nchecheme nchecheme, wako vizuri na wao pia wanahitaji kupita katika hatua zinazofuata. Nipo gerezani Kahawa Club kuzungumza na Makonde pamoja na Feruzi. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Eh bana Makonde, wali gani?
Mimi nashukuru nimeamka salama, nipo safi na nafurahia kuingia kwenye makundi. Ninayo furaha kubwa sana sababu tayari nimeshapita.
Sawa. Feruzi, wali gani?
Salama tu bwana.
Uko vizuri?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Salama.
Amani kabisa.
Walia salama kabisa. Unamuondoa kweli?
Yeye bwana Sheikh akasema ametenga kwenye makundi, maana yake ameniwakilisha na mimi tayari.
Kwamba wewe mwana Yanga?
Si ndio tunakwenda wote?
Huyu yupo klabu bingwa.
Mimi si niko shirikisho.
Wapi? Sasa huyu kajizungumzia yeye.
Kazungumza mashindano ya CAF Sheikh. Kwani kazungumza ligi kuu hapa Sheikh?
Huyu anashiriki klabu bingwa, amesema tayari yupo makundi. Wewe upo shirikisho hujasema.
Lakini huko kwa CAF. Na mimi niko huko kwa tayari shafika.
Amejua kuruka majivu akakanyaga moto.
Feruzi ameshajua kuwa haendi kokote kwa sababu Simba Sports wameshafeli kwanza ligi ya ndani na wameshafeli ile ligi ya kina mama alivyosema Kaduguda, kwa sababu mimi kweli namuunga mkono Kaduguda kwa kombe la shirikisho ni kombe la kina mama. Namuunga mkono kwa sababu Kaduguda ni mtu wa mpira na amewahi kuwa kocha, na yeye kutambua kuwa kuambia Tanzania kuwa lile ni kombe la kina mama, mimi namuunga mkono. Sasa mimi nazungumzia kama mimi, Simba ligi ya ndani tayari imeshafeli, alikuwa anaongoza ligi.
Tupe sababu za kusema Simba kafeli. Twende kwa hoja.
Okay, hoja yangu ni kwamba Simba kila siku alikuwa analalamika huku juu kuna baridi. Mimi nikasema kwamba haitafika hata huu mwezi wa 10 kule Simba ataondolewa kwa sababu kule juu Simba hana uzoefu wa kukaa kule juu, kule kuna baridi kali, na kweli kishaondolewa.
Singida anaongoza Black Stars yupo pale juu. Ana michezo mingapi?
Hata Simba alipokuwa anaongoza alikuwa na wenzia hawajacheza. Ndio yale yale walikuwa wanafurahia Simba tunaongoza ligi, lakini wenzake walikuwa bado hawajafanya nini?
Hawajacheza.
Hawajacheza. Sisi tunahesabia Singida anaongoza. Huwezi kusema mimi na mtoto wakati mkeo ana mimba. Anaweza kuzaliwa mtoto akafe. Na maana Singida anaongoza ligi, Simba yupo chini. Ndio maana
Kwa mantiki hiyo Makonde, kwamba Simba yuko vizuri zaidi ya Yanga, maana Yanga yuko chini ya Simba.
mimi nilishasema siku moja, mzungu amesafiri, Simba nalinda shamba la mzungu na mzungu bado hajarudi. Nimebadilisha walinzi kwa sababu yule mlinzi alikuwa kidokozi kidokozi, mara kaiba hapa, mara kaiba hapa. Nikambadilisha mlinzi, nikamweka mlinzi kutoka Singida, na yeye tayari analinda shamba la mzungu. Mzungu mwenyewe yupo Zanzibar, ameshatoka Europa barani Ulaya, sasa hivi yupo zake Zanzibar. Kuna shughuli moja naifanya Jumamosi, akishamaliza ile shughuli anakuja kuchukua shamba lake na kaa mwenyewe pale juu.
Unakubali kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake?
Ndiyo nakubali maharage yakiruka ndo kuiva, lakini ninachokisema ni
Unakubali kuwa Simba yuko vizuri zaidi yako?
Simba hayupo vizuri zaidi yangu. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema, hata wewe ukisafiri, kama una shamba lazima umweke mlinzi, kama una duka lazima umweke mlinzi. Simba pale alikaa kama mlinzi, nilishasema tangu mwanzo. Na sasa hivi mzungu kisharudi yupo Zanzibar, ana mashindano yake makubwa, kwa sababu sasa hivi Yanga Afrika anacheza mashindano makubwa, na sisi tumezoea kushinda. Anapocheza Yanga tunajua Yanga anaenda kushinda, tofauti na Simba. Sisi tunacheza na wale jamaa kutoka Ethiopia, tunaenda kukamilisha ratiba, tumeshaingia tayari kwenye makundi, tunaweza kuchukua milioni 50 tena kwa mama. Tumeshaandaliwa, hela zimeshawekwa kwenye begi, zimeshasafiri, zimeenda Zanzibar.
Twende taratibu. Milioni 50 sawa na goli 10. Kule mlipata goli moja ambayo ni milioni 5.
Yaani unairahisisha vipi kuipata milioni 50?
Na ilahisisha kwa sababu sisi tunaamua kwa muda huu, kwa sababu tuna uwezo. Kipindi cha kwanza tukashinda goli 6, huo uwezo upo. Kipindi cha pili tukamaliza goli 4 zikawa 10, tukachukua milioni 50, kwa sababu sisi timu yetu ipo vizuri. Ukiangalia kule mbele, Yanga Afrika imetulia. Yanga inashambulia kutoka nyuma kwenda mbele. Sisi hatu defense kama Simba, anaenda kucheza na wale wakimbizi, anakuja ku defense. Alafu hapa kuna baadhi ya wachambuzi anakuja ile timu nzuri, ile timu. Wewe utakuwaje timu nzuri wakati nakaa kwenye hema? Itakuwaje timu nzuri wakati anacheza hii ligi ambayo watu wameshafeli? Hata hawa wachambuzi wetu, ndio maana siku ile niliwaambia hawa wajifundishe Kihindi alafu watafsiri picha za Kihindi. Mpira hawezi kutafasiri vizuri kwa sababu hawajacheza mpira wachambuzi wengi. Wao wajifundishe Kihindi, watafsiri picha za Wahindi basi, lakini kwa mpira wameshafeli kwa sababu huwezi kumfananisha Yanga ambaye anacheza klabu bingwa barani Afrika ambaye anaonekana dunia mzima, alafu unamshindanisha na mtu ambaye amefeli, hana hata cheti cha form 4, yani amefeli kabisa. Alafu unakuja kusema ile timu aliyocheza na Yanga ni mbovu, wakati ile timu ni bingwa. Unaona? Simba sio bingwa, na wale Tripoli, watoto wa town pale Tripoli, Al Ahly sio mabingwa, ni watu ambao wamefeli kama Simba. Sasa inakuwaje hawa wachambuzi wetu ambao hawajacheza mpira, unakuja kumchukua mtu aliyokuwa chini alafu unampeleka juu, unamfananisha? Wanafanya kosa kwa sababu sisi Yanga Afrika kwa muda huu tunafananishwa na timu kubwa ambazo zinacheza klabu bingwa kama Azamu amecheza klabu bingwa. Ukitufananisha na Azamu ni sahihi, sio unatufananisha na hawa watu wanakimbia kimbia tu. Hata leo kocha wa Simba hajapata listi, leo nabahatisha tu, oh, tumchezeshe Mukwala, yani hawajapata forward. Nilishasema mwaka huu Simba wamesajili timu mbovu na wameshaanza kuporomoka hata ligi ya ndani. Na mimi ninachosema, yule kocha akiwa na akili mbovu kuwasikiliza wachambuzi na mashabiki, oh, twende tukafunguke, wakishafunguka atapigwa goli 4 za faster. Mimi ninachomshauri aende na mfumo ule ule, ana defense, ana defense. Mpira ukifika dakika 90 waende kwenye matuta. Wasiwaige Yanga. Hawa Yanga wameshatimia kila idara, wameshatimia idara ya fedha, wameshatimia idara ya makocha, wameshatimia kwa idara ya wachezaji. Wasiwe na akili za kuiga, wanasikiliza wachambuzi, wale hawajui mpira, wale wanatafuta riziki, lakini mpira hawajui. Sasa wakiwa na akili mbovu, tukisema tumweke Mukwala, tuweke striker mbili tufunguke, hapo atakuja kudhalilisha. Watakuja kudhalilisha nchi. Wao waende wa defense, zifike dakika 90, waende kwenye matuta. Wasiwe na akili mbovu kusema tuwaige Yanga tufunguke kama wanavyofanya kina nani hawa Dube, anafanya kina Pacome. Wote waige hawa watu. Hawa watu wana level kubwa, huwezi kufananisha na hawa hata siku moja, kwa sababu sisi sasa hivi ndo tunatangaza nchi. Watalii wanakuja wengi kuja kuiangalia Yanga hapa mchini, sio Simba. Simba mshafeli muda mrefu.
Sawa, kuimba kupokezana, unaongea sana Feruzi. Bana, turudi kwenye mchezo wenu uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanasimba ukiwauliza watakwambia wanahitaji kupita hatua inayofuata. Kuna baadhi ya wanasimba ambao nimezungumza nao wanaona wao uwepo wao kwenye kombe la shirikisho umeongeza thamani fulani kwenye kombe hilo. Wewe unatazamaje, unaitazama vipi mechi ya marejeano katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi bwana sina mashaka na hii mechi. Na hii mechi mimi nimetoka kuambia wenzangu siku zote nakaza kuambia kwamba hii mechi tulikuwa tunaimaliza kule kule tu. Kwa sababu mimi unajua nilikuwa nimekaa natulia na Yanga mechi kocha, kuna sehemu moja tu alibugi tu. Yaani unaona pale kwenye kiungo pale ambapo kwamba anatakiwa kwamba ichezeshe timu. Si ndio tulikosa tu. Unajua mpaka nafika kipindi cha pili anakwenda kumtoa si yule nani Ateba. Mimi nikashindwa kumuelewa kocha. Sasa mbona anamtoa tena Ateba? Yaani pale mtu ambaye anatakiwa kumtoa anatakiwa amtoe Mukwala, kwa sababu yule Mukwala ataingia yule nani yule nani huyu Mtale.
Wala
Yaani unajua ataingia, yaani unajua kwamba kitangu kipindi cha kwanza kile, yaani nilitamani kipindi kile cha kwanza amtoe. Sababu nilikuwa namuona anaruka ruka tu, anachokifanya kwa sikioni kiukweli. Na ndio maana mpaka leo hii pia siamini kama pale kama kwetu lilamba kweli dume nitakuwa mtu, yaani mimi nitakuwa mwana Simba wa mwisho kabisa kuweza kuamini pale kama kuna mchezaji. Lakini nikashangaa kamtoa yule forward, alafu anakwenda kumchukua Maritini anamuingiza. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba hasa huyu uwezo wake unaonekana kwa ni mkubwa. Anamtoa mwenye uwezo mkubwa anakwenda kumuingiza mwenye uwezo mdogo, aliyakuwa kwamba hakuna nafasi zinazotengenezwa. Huyu anakwenda kuisaidiaje timu?
Lakini pale kocha nikanafikiria nafasi ya Aweso kama naiona.
Huyo Martini ndo Valentino Mashaka.
Ndio huyo Valentini mwenyewe, ndio huyo Martini tu, majina yote si ya Kristo yanafanana tu hayo.
Ano, ukiita Martini watu wanashindwa kuelewa. Tuongee hoja za msingi.
Basi Mashaka. Sawa, twende hivyo Mashaka. Kwamba anakwenda kumuingiza yule, muona. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba huyu kocha anatafuta kitu gani. Alafu kuna watu wengi wanasema sisi tumeenda ku defense. Unajua kitu ambacho watu wengi wameshindwa kukielewa. Unajua Simba hawajaizoea hivi. Simba walikuwa sio kama defense, isipokuwa Simba walikuwa wakipoteza mpira wanarecover kwa haraka. Yaani zile nafasi zao. Sababu walikuwa wanakwenda kushambulia, unaona kabisa wanakwenda, lakini wakifika kule mwisho mipango nani sasa atengeneze nafasi ikawa ndio shida. Lakini yote na yote sawa. Mimi na imani kwamba kocha anaweza akaa kaiangalia ile CD, atakuwa hata huyu nadhani atakuwa kaangalia ule mchezo. Hapa tukija taifa, mimi sasa kuamini kwamba eti wale jamaa za kutotoa, sijaona kama wana timu ya, nimeona ni mtu mmoja.
Lakini unavyozungumza ni kama una wasiwasi ndani yako, una hali ya kukata tamaa ambayo inaonekana kuwa unaiona Simba ikiwa na mfupa mgumu zaidi nyumbani kwake. Hauonyeshi nguvu ya kwamba wana Simba unaiamini Simba, unaiamini kikosi chako na unamwamini Mwalimu Fadlu Davids kuwa anaweza wakawavusha kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata.
Unajua katika maisha mashaka nayo pia ni sehemu mojawapo ya maisha. Kwa sababu unajua sasa hivi kuna kauli huwa zinatembea kwamba kila kinachofanyika kwa Simba unasikia eti kajitahidi sana. Kwa level ambayo tulikuwa tumeshafikia sisi, sio kila mechi tunacheza tunaomba kwamba tumejitahidi. Yaani mechi ambayo tunataka sisi tucheze ndio kwamba tuseme kwamba tumeamua mechi. Sasa
Unasema wamesema, wewe unavyotazama unatazama vipi? Achana na watu wamesema. Ukiitazama timu yako unaona vipi? Hayo maneno ya watu wamesema achana nayo, na kuuliza wewe ambaye sasa hivi uliangalia mechi ambayo ilipita, lakini unatoa tathmini kwa mechi inayofuata.
kiukweli bwana, mimi hii timu yangu nikiangalia bado kidogo inanipanipa kidogo mashaka. Lazima niwe mkweli, sitaki kuwa muongo, nataka kwamba niwe mkweli katika hili. Ila ninaamini katika mechi hii, nimekwambia hivi, katika mechi hii kama kocha atarudia ile mechi ambayo aliocheza kule akaiangalia vizuri, na imani kwamba tunaweza tukavuka hata kwa goli moja mbili, tunaweza tukapita.
Kwa hivi sasa tutakuwa sawa tukisema Simba haina timu ila ina wachezaji.
Ina baadhi ya wachezaji, sio ina wachezaji, ina baadhi ya wachezaji. Alafu na hata wachezaji wenyewe pia wameanza kunitia mashaka, kwa sababu kuna mechi unaona kama vile wanainuka, kuna mechi unaona kama vile kwa sababu kwa mfano kama yule anamuta nani wa katikati wa kuzungusha pale Lumavambo, sikumuona juzi nani uwezo wake kwa haukuwa mzuri. Sasa
Lakini jina lake lilisikika na watu walizungumza, baadhi ya wachambuzi wakampa maua yake, kazi aliyofanya, namna alivyoweza kuusogeza uwanja, kurudi kufanya majukumu yake. We kwako na kwa nini una doubt kwake?
kazi ya wachambuzi wa Tanzania hata jambo likiwa baya kwa uzuri. Hapo uko nashuhudia timu ya Tanzania inapigwa mpaka goli 7 na bado ukifika kwa wachambuzi wanakuambia timu imejitahidi sana, pamoja imepigwa goli 7 lakini imejitahidi tu. Na wamecheza vizuri, watakupa sifa zao kubwa. Kwa hiyo kazi ya wachambuzi wa Tanzania huwa kazi yao wao hawaangalii vitu vibaya. Umeona, kazi ya wachambuzi wa Tanzania kwanza wao ni mwiko kuzungumzia Simba na Yanga vibaya. Kwa wachambuzi wa Tanzania hata kama matatizo wanayaona hawezi. Kwa mfano mimi nilikuwa nasikiza wachambuzi wengi wamemsifia mpaka Mtale. Yaani yule pamoja alivyokuwa anakimbia kimbia mle uwanjani, lakini bado wamemsifia akasema kafanya kazi kubwa sana, yule hakupaswa kutoka na kama angetoka timu isingefanya. Lakini mimi nilikuwa namuona anaruka ruka tu mle. Kwa kazi ya wachambuzi wengi wa Tanzania, kitu ambacho mimi nimewachunguza.
Twende unapokosoa, hemu sahihisha ili watu wajue angefanya nini ili uone amecheza vizuri. Twende kwenye hoja ya msingi.
Nani Mtale?
Kwa Mutale alikosa kutimiza majukumu yake.
Toa Mtale aingizwe Kibu, nikakataa. Nikasema kocha katika makosa atakayofanya ni kumtoa Mtale kumuingiza Kibu, kwa sababu Mtale na Kibu, huyu Kibu ni wanasema ni Kibu aliyochangamka, Mtale ni Kibu kidogo alopoza. Kwa hiyo ukiwatoa kuja kumuingiza Kibu, kazi yao ndio kuifanya ile, hawezi kwenda kuipushi timu kwenda kuitafutia matokeo. Na hata alivyotoka alivyoingiza Kibu uliona ni hivyo hivyo tu. Kwamba ni ukokotaji sana tu wa mpira, ukifika zake sehemu watu wana block, wanachukua mpira watu wanaondoka zao. Maana yake pale alitakiwa muingize mtu ambaye atakuwa na jicho. Yaani kwamba anapokuwa na mpira kazi yake atakuwa anaangalia watu wamekaa katika nafasi gani kupeleka mpira katika sehemu sahihi. Ndio
Tripoli walikuwa na mfumo wa 4-5-1. Wanapokwenda kushambulia wanakuwa 6, wakirudi huko kukaba wanakuwa 9. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani overlapping za Mutale pamoja na Edwin Balua kupita kwenda kwa wapinzani?
Unajua tunapozungumzia share kwamba sisi tumesajili quality maana yake nini? Siku zote share quality ndo zinakuwa zinaamua.
Maana yake kama utakuwa unaona wachezaji wanafeli kutengeneza mbinu katika nini, maana yake sio quality. Kwa sababu unapotaka kuzungumzia quality, maana yake ni wachezaji ambao wanapokuwa uwanjani, kwa sababu sifa ya quality ni moja, kwamba wachezaji wanapokuwa uwanjani, mbinu ya kocha inaposhindikana, hutumia uwezo wao binafsi kuhakikisha kwamba timu wanaipatia matokeo. Ukiona mchezaji kwamba kocha mbinu imeshindikana na yeye mwenyewe uwanjani hana cha kufanya, maana yake quality hakuna.